Leo social distance imevunjwa sababu ya furaha. Watu wamefurahi kufunguliwa soko, ndio maana wako hapa. Mimi mwenyewe ni mfanyabiashara na mamangu amekaa kwa nyumba miezi 3 sasa ndo amekuja. Kwa hivyo hiyo furaha nakushukuru na salamu pelekea bwana gavana.
Hatutafanya kazi na mrundo wa watu, lakini tutafanya kazi na wanakamati ambao watakuwa wamechukua maoni kutoka kwenu. Alafu wakichukua maoni kutoka kwenu, malalamishi, shida, raha ama nini, ndipo waje kwetu tuketi katika meza moja na tuzungumze, tutafute suluhu. Na ndivyo tulivyofanya, na si unaona tumepata suluhu kwa lile tatizo ambalo tulikuwa nalo. Kwa hivyo ninaomba wanasoko mshirikiane na wanakamati wenu. Kwenda kwa streets, kwenda kufanya nini haisaidii. Siku hizi watu wanatumia negotiation skills. Watu hawapigani mangumi, hata nyumbani haya maneno si yaliisha.
Hili ndio soko la kwanza kufungua Taita Taveta County, na je, ni bahati iliyoje kwenu wafanyabiashara wa Voi kumpata gavana ambaye anawajali na kuwapenda namna hii. Hata sisi tunawaombea Mungu mfanye biashara vizuri, muweze kulipa mikopo yenu, muweze kulisha jamii zenu, muweze kulipa kodi. Usione simu ya landlord ukaikata. Kwanza utakuwa unashangaa mbona anipigii? Yaani pesa iwe. Mungu atubariki kabisa. Sisi kama serikali ya county government tumeweza kuongeza tanks za maji 4 ambazo zina mfereji, tukaleta sabuni ya kunawa mikono lita 20. Gavana akatuambia tuhakikishe kwamba kuna thermoguns, ile ya kutupima nini joto, na kulingana na mwenyekiti nyote mmepimwa, na tunashukuru Mungu kwamba nyote mwazima. Mungu wetu ainuliwe zaidi. Kumbuka soko lilifungwa takriban miezi 5 iliyopita. Yale mambo ya barabara yangekuwa yametekelezwa, lakini haijalishi. Safari ndefu huanzwa kwa hatua moja, na ile hatua ya leo ndio ilikuwa muhimu sana, na hapa ndipo tumefikia. Gavana wetu nina hakika kwamba atatutengenezea hiyo barabara mbadala ya pikipiki, ili pia sisi tuishi maisha ambayo hatutakuwa na wasiwasi. Na hatutaleta siasa sokoni, tutafanya biashara ili tuendeleze jamii zetu.